Tukisonga mbele ni kuwa saa chache baada ya kukamilika kwa mtihani wa kitaifa wa sekondari, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza kuwa usahihishaji wa mtihani utaanza mara moja na matokeo kutangazwa tarehe 10 mwezi Mei. Magoha pia amesema kuwa baadhi ya maafisa waliokuwa wakisimamia mtihani huo 27 walikiuka utendakazi na hivyo kusimamishwa kazi. Zaidi ya haya, simu 37 zilitwaliwa kutoka kwa wanafunzi katika vyumba vya mtihani. Aidha, Magoha amekashifu maafisa wanaopokea hongo kupeleka wanafunzi katika shule wanazopendelea.
There is too much of nonsense. Everybody wants every child to go to 3 or 4 schools. Stop that nonsense. You are actually wasting our time. We shall ensure that each of these children get justice. So stop wasting your time. But there are already people collecting money. A good example is a gentleman who collected 315,000 odd, promising a child that I will take you to Alliance High School. How are you going to take the child there? If your child has 260 marks and you are able to smuggle that child to Alliance, you have destroyed the child because he will not run with the others. And you can be sure he will not perform.
Tukisonga mbele ni kwa mahojiano.